So my name is Aneth Makundi, niko hapa leo kukuelezea kuhusiana na forum ambayo nimeianzisha kwa ajili ya vijana na wanawake ambayo inaitwa Teenagers Talk. Teenagers Talk ni forum ambayo nimeianzisha mwaka jana 2024, lakini lengo kubwa la Teenagers Talk ni kwa ajili ya kuwafikia vijana chipukizi na vijana kwa ujumla na wanawake ili kuweza kuwajengea uwezo wa wao kuweza kujisimamia kwenye maisha yao. Kwa hiyo Teenagers Talk inampa fursa kijana kuweza kujitambulisha yeye ni nani kwenye jamii, yeye ni nani kwenye taifa, yeye ni nani katika Mungu, umenielewa? Kwa hiyo inasaidia, forum hii inamsaidia kijana aweze kujitambua, lakini kuendelea kujijenga ili aweze kufaa kwa ajili ya future leadership ya maisha yake, umenielewa? Na vision kubwa ya Teenagers Talk ni kwamba to build future independent leaders for the glory of God and national as well. Na mission ya Teenagers Talk ni to inspire, motivate, coach, mentoring teenagers, youth, boys and girls, women to see their potential and build promising future. Umenielewa? Kwa hiyo inamsaidia kijana aweze kujiona na kujitambua na kujiendeleza kwenye eneo fulani ambayo litafaa kwa ajili ya future yake yeye mwenyewe. Lakini tuna values za Teenagers Talk ni charity, love, caring, faithful, integrity na transparency. Hizi ndio values za Teenagers Talk. So sasa nataka nikuelezeni vitu gani kama forum tunafanya ili viweze kumsaidia kijana aweze kuwa build up na aweze kuwa bora kwa ajili ya hiyo kesho yake. So tunawasaidia vijana kwa kuandaa event mbalimbali ikiwemo Teenagers Talk event ambayo tutaifanya hapo Juni na itakuwa inafanyika mara mbili kwa mwaka. Yes, so tunawajengea uwezo wa wao kuweza kujisimamia, kubuild their confidence, kuweza kusimama na kujua kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye katika umri wao mdogo, kutetea potential zao. Kama mtu anaweza kuwrite, tuna insist on aendelee ku keep on writing so that he can be good on that writing. Kama mtu anaweza kuongea vizuri, tuna build up ili aweze kukaa vizuri kwenye eneo lile la kuongea, ajijue kwamba eneo lile la kuongea linaweza ikamsaidia na kumtengeneza akawa mtu bora sana. Lakini pia tunawasaidia watu mbalimbali ambao labda wamemaliza shuleni, wanataka kufanya biashara, tunawapa initial capital ile ya kuweza kuwasaidia wao ili waweze kuanza biashara kidogo kidogo. Lakini wanapokuwa mashuleni, kuna wengine wanashindwa kujisimamia wenyewe, tunaweza kuwasaidia kidogo, kuwasupport kwenye labda ada, kuwapushi vitu ambavyo vinahitajika na shule, na pia kuwasaidia watu ambao hawana mahitaji. Kwa mfano tuna pad distribution nayo tutafanya tena mwenye Julai, umenielewa? Tunaenda kwenye local government schools, tunatafuta wale watu ambao hawana uwezo vizuri, tunawasupport kwenye zile pads, kwa sababu wakiwa salama furaha yao inaongezeka na confidence yao inajengeka vizuri. Kwa hiyo we do a lot of things kama Teenagers Talk, na nia yetu ni kumuona yule kijana chipukizi akiweza kukua katika namna ya uelewa mzuri wa kujua stage alionayo, lakini much more ile stage alionayo anatengeneza kesho yake iliyo bora. Tunataka asivurugukiwe hapa, lakini akae imara hapa ili aweze kutengeneza kesho yake ambayo inatija mbele ya Mungu, lakini mbele ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo asante sana. Thank you so much.